Mikono hiyo ya kwaheri kwa Edward Lowassa, wengine wakijaribu kuweza kulifikia lile gari lake walau waweze kulishika mkono lakini kutokana na mwendo wa msafara basi wanaishia tu kupunga mkono. Hii ni safari ya mwisho ya Edward Ngoyai Lowassa mwaka 1953 mpaka mwaka 2024. Shangarai hiyo ndio tunaiacha hapa tukielekea Arusha mjini, tukipita katika maeneo mbalimbali, lakini kukiwa na msisitizo weka jiji safi. Kwa hiyo tupo katika jiji la Arusha sasa tunakaribia jiji la Arusha na vibao vikieleza kwamba weka jiji safi. Ni miongoni mwa maeneo ambayo yanasifika au yalikuwa yakisifika kwa kufanya vizuri kwenye swala la mazingira. Na sasa yote haya ukiyataja hutaacha kutaja mchango wa Edward Lowassa. Eneo la kwa mrefu ndilo ambalo tunaingia hivi sasa. Tukiwa tunaingia kwa mrefu utaona msafara ni mkubwa, unaona mwanzo tu hapa, lakini mwisho huwezi kuona. Kwa hiyo idadi ya waliojitokeza kwa ajili ya kumsindikiza Edward Lowassa kule Monduli ni kubwa, na pale kati kuna waendesha bodaboda wengi ambao wapo pale nao wameingia kwa ajili ya kumwaga mpendwa wao, na pembezoni mwa barabara idadi ya wananchi ni kubwa wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kumwaga hayati Edward Lowassa. Hayati Edward Lowassa anakumbukwa na wengi na mchango wake katika maendeleo kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa taifa la Tanzania. Hii ni TBC na haya ni matangazo mbashara tukikutangazia kutoka hapa Arusha, msafara wa safari ya mwisho ya hayati Edward Lowassa, tukikaribia kuingia Arusha mjini, katika jiji la Arusha ambapo utashuhudia mamia kwa mamia ya wakazi wa jiji hili ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa. Lakini kumwaga huku ni kwa mengi, wengine wakikumbuka yale ambayo kiongozi huyu amewafanyia katika maisha yake akiwa hapa Arusha na nje ya Arusha, akiwa Monduli kijijini kwake na maeneo mbalimbali. Pale Ngarash wanasema wamempoteza rafiki, wamempoteza baba, wamempoteza mtu ambaye alikuwa sauti yao kwa muda mrefu. Lakini hii ni ishara kwamba huyu ni kiongozi ambaye alikuwa na mambo mengi ambayo wananchi wanayakumbuka. Kama ilivyo kwa binadamu wote, kuna mambo mema, kuna mambo mabaya, lakini yale mema yameng'ara zaidi. Yale mema yamemulika, yale mema ndio ambayo yamempamba, yale mema ndio ambayo yamemwezesha Edward Lowassa kusindikizwa leo, Edward Lowassa kukumbukwa. Kwa hiyo nawe unavyoishi basi unaweza kujiuliza, je, wewe ukiondoka utaacha nini? Utaacha alama gani? Utakumbukwa kwa lipi? Edward Lowassa anatajwa hapa kwa hayo ya elimu, anatajwa kwa hayo ya kiuchumi, anatajwa kwa hayo ya kiufugaji na mengineo mengi. Sasa je, wewe utakumbukwa kwa lipi? Eneo la Kimandoro ndilo ambalo tunapita hivi sasa. Eneo la Kimandoro ndilo tunalopita hivi sasa, wananchi wakiwa barabarani kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa. Kimandoro wanasema kwa heri Edward Lowassa, mchango wako utakumbukwa. Wengine wakiwa na miamvuli kabisa, wamefika mapema. Mama yule akiwa na mtoto amemfunga kabisa vizuri na mwamvuli wake, hajataka kupitwa naye kwa ajili ya kumwaga Lowassa, lakini akimuonesha mwanaye, mwambie babu kwa heri. Haya.
Hii ni Arusha, kaskazini mwa Tanzania, wakisema kwa heri kwa Edward Ngoyai Lowassa, mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwa wana kaskazini, amekuwa baba kwao, mlezi kwao na mengineo mengi. Haya, msafara huu unaenda kwa kasi mtazamaji, na tutakapofika sehemu ambayo tunakwenda kwa taratibu utasikia mengi na kuwaona wananchi bodaboda nao wakiwa wamekazana, hawataki kuachia msafara huu, nao wanataka kushiriki kwa ajili ya kumwaga mpendwa wao, lakini sisi TBC tupo pamoja nawe na tunahakikisha tunakuletea kila tukio linalojiri katika msafara huu wa mwili wa hayati Edward Ngoyai Lowassa, mwana Ngarash, mwana Monduli, mwana Arusha, mwana kaskazini mwa Tanzania, Mtanzania ambaye alisimama kwa maslahi ya Watanzania. Bado tuko eneo la Kimandolu, bado ni eneo la Kimandolu hilo. Mtazamaji wa TBC na msikilizaji wa TBC. Haya, bodaboda, waendesha bodaboda wa Arusha wakiwa wameweka pikipiki zao majani au maua, nao wanampamba Lowassa, nao wapo katika msafara huu wameingia, ingawa kutoka kule Kia ilikuwa watu wachache, lakini msafara huu unazidi kuongezeka. Msafara wa magari, pikipiki unazidi kuongezeka hapa, lakini wananchi barabarani nao wanazidi kuongezeka tukiwa tunaikaribia tunakaribia eneo la mjini sasa. Ni eneo la Kimandolu ndilo ambalo tumeliacha hivi sasa. Tumetoka Kimandolu, msafara unashika kasi kwa ajili ya kufika mjini na kisha kuanza kuzunguka katika barabara ambazo tutakutajia tukiwa tunapita na baadaye kuelekea Monduli mkoani Arusha. Safari ya mwisho ya Edward Lowassa. Haya, naam, studio hapo Asha Haji pamoja na Musa Twangilo. Hili ni eneo la Philips. Tunakutajia eneo kwa eneo. Eneo la Philips nalo limechangamka, lakini leo limechangamka kwa hisia tofauti, simanzi, wengine wakilia na kupunga mikono kwa gari lile ambalo limebeba mwili wa Edward Lowassa. Ni simanzi kwa wakazi wa eneo hili. Ndio tunakaribia kuingia mjini, tunaingia ingia mjini hivi mjini Arusha, na tutakuletea yote matukio yote yanayojiri katika msafara huu. Katika kibao hapa Namanga.